Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Kwenye Pita Pita za Kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu ni kujuze tu kwa kiduchu, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi hapa, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la inaitwa Tarakwa kule Bomet. Tarakwa kule Bomet, kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi kuna jamaa mmoja ambaye ana urafiki wa karibu sana na mwanasiasa mmoja wa eneo ile. Kwa hivyo mara nyingi ungepata kwa page yake amepiga debe, amepigia debe huyu mwanasiasa, akimwongelesha kuhusiana, akiongelesha watu kuhusiana huyu mwanasiasa, kile ambacho anafanya, maendeleo ambayo anapanga kuyafanya, na zaidi pia akiwagonga wale ambao ni wapinzani wa huyu mwanasiasa. Of course you know how politics is in Kenya. Kwa hivyo kile kilifanyika, jamaa akafika mahali katika ile kuchapachapa kampeni za kwake, akafika mahali kibahati mbaya ama sijui kulifanyikaje, simu yake ikapotea. Ilipopotea akajua si hii simu ni smartphone, na hii simu mara nyingi mimi hutumia kwa ajili ya mwanasiasa, kupigia debe mwanasiasa. Akaenda akamwambia, mdosi, bazu, simu yangu imeibiwa bwana, oh hivi na hivi. Akamweleza bazu, akasema ni sawa. La kushangaza ni kwamba bazu akasema nakuletea simu kesho. Kesho yake bazu alipomletea simu, yani yule bazu najua ni mzito, mdosi na kadhalika, alipomletea simu akamletea katululu akamletea kale kasimu kamulika mwizi. Kisa na maana, naam, ameleta kamulika mwizi, unashindwa hao. Jamaa anamuuliza kwa nini, akasema ah, hata wewe si mtu wa maana, hii imekutosha, hakuna haja ya smartphone. Na hivyo ndio basi alimletea kasimu katululu. Na surely mtu ambaye anakusaidia kupiga debe, mtu ambaye online hata page yake amejisahau, ni wewe ndiye anaweka, alafu unasema haina haja, unamnunulia kasimu kamulika, anasema hii kwanza ni nzuri sana, haitaisha moto haraka. Haya, ilifanyika wapi? Tarakwa kule Bomet. Naam, kitoka kule nikasema hapana, wacha nione mambo mengine vipi. Nikasonga mpaka eneo la Sufukia. Watu wa Sufukia, yani Subukia. Subukia kule kuna wasikilizaji sana. Kuna mmoja sipenda kusema Sufukia. Naam, kule Sufukia ama Subukia, kwa hiyo ambayo unatazama, kukawa na kisa kimoja ambapo basi kuna pasta kwenye ibada inaendelea, unajua. Pasta akatoa tangazo, akawa anawaonya mabinti. Anamwambia, wasichana wangu hapa kanisani, tafadhali mjiepushe sana na wanaume wa hili kanisa. Ah, sasa kwa nini? Akasema kuna mafisi wengi hapa. Swali ambalo najiuliza, wewe ndio mchungaji wao. Kweli unaweza kuwa unawajua vizuri, lakini si kabisa wafunze ni waombee kwamba Mungu awabadilishe kuliko kuambia wasichana wajiepushe. Lakini basi kama umeombea na hawajabadilika, the only better way ni kuambia wale wasichana wajiepushe, maana hao ni mafisi. Is it the best way? Wafikiriaje? Maana pastor ametangaza akasema wasichana mjiepushe sana na wavulana wa hapa. Wavulana wa hapa ni mafisi. Najiuliza, je, wakienda kule nje ndio watapata wale ambao ni wazuri? Kama wazuri hawako kanisani, je kule nje? Haya, tafakari zaidi. Naam, nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Likoni Mombasa. Likoni Mombasa kuna mwanadada mmoja wa hapa alimwaibisha mume wake. Walikuwa wameenda kwenye mkutano, unaona ile mkutano kawaida. Kwa hivyo wale wamama wamekutana. Kwa hivyo mume wake akampigia ile tu kumjulia hali, unataka kujulia hali mtu wako, so unajua. Kwa hivyo kumpigia akamwambia, wewe wanipigia kwa nini? Wewe si mwanaume wa, ili wa, mimi kuwa mke wake lisha kitambo. Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume kabisa. Ha? Yaani anasema wewe huwezi nguruma kama mwanaume. Sijui ni kwa sababu ya sauti yake ndogo ama kwani sauti ndogo inafanya mtu anakosa kuwa mwanaume. Lakini sasa ndio anawaibisha mbele ya wanawake wengine. Surely. Really? Okay. Mbona umaibisha mmeo? Eti si ati huyo mwanaume ni bwege sana, ni bwege sana. Hawezi kunguruma kama wanaume wengine. So sijui, sielewi. Anyway. Analia kitanda ndiye ajua mvunguni mwake. Mimi sijui. Lakini basi asema hivyo. Haya, semi kitu. Naam, unapotafakari je hayo, nikasema cha niachana haya ya wawili. Naam. Nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la naam. Nikavuka mpaka eneo la inaitwa Kisauni Mombasa. Kisauni kuna kisa kimoja ambapo buda mmoja wa hapa alijuta sana vipusa walipomtumbukiza kwenye fedheha alipomrushia chambo mmoja wao mwanawe. Naam, yasemekana hivi, huyu ni mwanaume ambaye hapendi kujiheshimu kama mwanaume. Mwanaume ambaye yuko tu, yuko tu. Kwa hivyo akafika mahali ni mtu mzima, baba na watu wakubwa. Hata labda wajukuu hapo. Lakini huyu mzee akaenda, yani hajiheshimu na haoni ashafika. Alafu mwanaume bila aibu akaenda anapata msichana mdogo wa shule, anamrushia mistari. Kurusha mistari akagundua kumbe mwenye amrushia mistari ni fiancé wa kijana wake.
Surely baba na mtoto, ulimwengu sijui aelekea wapi, nakwambia. Haya, semi kitu, niruhusu niachie pale, nikoje pita pita za kwangu nami hapa VMM nakwambia ulimwengu una mambo. Ukiwa na umri fulani, heshimu umri wako. Kama wewe ni mwanaume jiheshimu, heshimu ujana wako. Kama wewe ni mwanaume mwanadada, popote pale ulipo, tujiheshimu, ni muhimu sana. Katika pita pita za kwangu nakwambia kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je kuona mengi zaidi. Kama ndio mara yako ya kwanza, make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, semezana nasi na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe na itakuwa vema zaidi. VMM kipenda Victor Mado Mandala kwenye pita pita za kwangu siku hii ya leo. Subscribe, eh? Bye bye.